Nikiingia Instagram ya Simon, huyu kijana wangu, nikiangalia hizi picha zake nasikianga vizuri, nasikianga he, kweli nilizanga mtoto mzuri, kijana handsome. He, nafurahianga sana kumuona akiwa hivi. He, hebu kwanza, kwani naona kama ameposti picha ingine hapa. Kwani hajawahi achana na yule msichana nilimwambianga achane na yeye? Sinaona ameposti picha yake hapa. Hai. Hapana. Hajawahi achana na yule msichana nilimwambianga waachane na yeye. Sasa ameanza kuposti mpaka picha zake. He. Hapana, hii lazima nimpigie simu. Hata simu yangu hawezi shika kwa haraka. Eh? Hawezi. Hello. Habari yako Simon? Mambo. Mimi ukiona nimepiga simu nikukasirika, nimekasirika na wewe. Kwani yule msichana nilikwambia uachane na yeye, hujawahi achana na yeye? Si nimeona picha yake umeposti kwa Instagram. Kumaanisha bado unataka kuoa huyo msichana. Eh? Ati unataka kumuoa kwa lazima? Sasa Simon sikiza. Eh? Wacha nikwambie kitu moja. Kazi kwanza unafanyanga kwa kampuni ya baba yako. Na mimi ndiye kusema, nikiamua usifanye kazi kwa kampuni ya babako, mimi nitaamua. Na tena hiyo gari nilikumbaia njuzi njuzi. Eh? Uirejeshe tena. Yaani uirudishe hapa nyumbani. Uirudishe kwa sababu mimi kama mamako mzazi wako unisikizi. Nikikwambia kitu hatuelewani na wewe. Nilikwambia sitaki wewe huyo msichana, bado unataka kumuoa. Zile mali zote zangu uko nazo. Zote urudishe hapa nyumbani, zote urudishe. Na kazi uanze sasa kujitafutia kazi kivyako. Ati nini? Ati ulimchagua? Okay, ulimchagua. Jitafutie kazi, ujibaie magari na kila kitu ujishughulikie. Na hapa kwangu ukanyangi tena, ukanyangi tena. Na nimekwambia na sitawahi kukupigia simu tena nikikwambia. Nimekupea wiki moja, hiyo gari urudishe na uresign kazi kwa hiyo kampuni ya baba yako. Mimi ndiye kusema kwa hii mboma. Unasikia? Sitawahi kupigia simu tena nikikuuliza. Wiki ni moja nimekupea. Utajua hujui. Utajua hujui. Mimi ni mzazi wako, mimi ni mama yako. Utajua hujui. Eh. Ama nipigie huyu msichana leo. Kwani namuogopanga? Hebu ngoja. Ngoja nimpigie leo nitam. Ngoja. Hello. Mimi ni Mama Simon. Nimekwambia mimi ni Mama Simon. Nakuulizaje? Bado hujawahi achana na kijana wangu? Mtoto wangu wa kuzaa. Kijana wangu nimesomesha. Nimemfanyia kila kitu. Nimekwambia uachane na yeye usikii. Huwezi olewa kwangu. Unasikia vizuri? Kwangu huwezi kanyanga na mimi nimesema uachane na kijana yangu. Ati? Hey, sasa wacha nikwambie. Unamfuata kwa sababu yeye ako tajiri. Hiyo utajiri yako nayo, hiyo mali yako nayo, yote ni mali yangu mimi na baba yake. Unasikia? Hiyo mali yote ni yangu mimi na baba yake. Kama ni hizo magari zinakufanya umfuate fuate hizo magari. Hey, nimempea wiki moja arudisha hapa nyumbani. Hiyo kampuni nayo kama ndio inakufanya umfuate fuate, ndio anafanya kazi kwa kampuni ya hiyo kampuni, unaona iko na pesa. Nimekwambia, nimemwambia alisaini tena kwa hiyo kampuni, hata wewe ikanyanga kwa hiyo kampuni. Kwa hivyo ile mali inakufanya umfuate yote ni yangu na kila kitu nitachukua kila kitu. Sasa umfuate bila kitu. Nimeamua. Ati umpende vitu, umpende nini? Si mali inakufanya umpende, unasema hivyo, unataka kumaanisha hivyo? Mali yangu mimi ya kwangu na mume wangu. Nimekwambia hiyo mali ni yangu na baba yake. Hakuna mali yake iko hapo. Na kama hiyo mali ndio inakufanya umfuate, utajipanga. Unasikia? Utajipanga we msichana. Kwetu hatukutaki, utajipanga. Nimekwambia.